Nimalizie moja ambalo ni muhimu sana ulilozungumza hapa mwisho, na nilipanga liwe mwishoni ili lisituharibie kitu kikubwa ambacho tulitamani tukae leo. Umesema umaarufu sio mbaya, lakini umaarufu bila Yesu, bila Mungu ndani yake ni mbaya zaidi. Kipindi hiki ambacho ili swala ambalo umeliibua, na bahati njema sana leo umenifahamisha kwamba Mungu alikupa ufunuo juu ya kuzungumza na wasanii na waimbaji wa taifa hili, kwa maana si wa gospel peke yake, hata secular na watu wengine maarufu.
Hata wote
Harmonize ni miongoni mwa kundi hilo ambalo Mwenyezi Mungu alikutuma kuzungumza nao kwa sasa, kwa sababu ni msanii pia. Lakini nimeona Mwijaku naye anaimba imba, japo hatuwezi kumweka kundi hilo sana. Tuna Goodluckgozbert mwenyewe ulimtaja, Emmanuel Mgogo, nimeifuatilia ile interview, of course lile neno. Watu wengi sana umewataja ambao walikuwa ni wasanii akina Zed Anto na nini. Nikija kwa hawa wawili ambao kwa sasa hawajapoteza bado umaarufu wao na majina hayapo, akiwemo Harmonize na Mwijaku. Si peke yao, na watumishi wengine wengi tu wa Mungu akiwemo akina Masanja na nini na watu wengine wengi wamekashifu sana kitendo cha Goodluck kuchoma gari. Harmonize aliwahi kutamkwa kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu GeorDavie, na alicheza wimbo wake kwenye madhabahu. Huu mwaka ni wangu. Naamini kwa 2023 kama nitakuwa ni sahihi, alitoa ule wimbo. Na hakuenda madhabahuni japo alipata mwaliko wa wazi Harmonize. Safari hii limejitokeza la Goodluck, amekuja kupost video ikimuonyesha mtumishi wa Mungu GeorDavie mwaka huu 2023 akiucheza huo wimbo na akisema acha wao wachome hayo magari, sisi Jumapili hii tupo hapo tunakuja kuabudu. Mwijaku anasema vile vile umekosea sana, kuna njia nyingine nyingi za kufanya. Umeitwa na umepewa neno kwa ajili ya wasanii hawa wote. Umaarufu si mbaya, ni mbaya pasipokuwa na Mungu. Neno lako kwa kumalizia juu ya hawa watu.
Jambo la kwanza, mimi nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja alitaka kufanya exhibition. Ninampenda, anaitwa Pastor Tony Osborne. Osborne, yeah. Mimi napenda kumuita Osborne. I love that man. He's amazing. God bless you, brother. You're doing amazing.
Na mnafanya sawa vingi sana.
Yeah. My brother Pastor Tony alipotaka kufanya ile exhibition, niliwaona wachekeshaji wawili. I want to give you a different view. Nilimwona Eliud Samuel, anapenda kusema wahalifu wakubwa nyinyi,
Sukari.
Sukari. Na nampenda pia. He's a good man.
Pendwa katika Bwana.
Alienda kwenye kuhamasisha watu kwenda, na watu walienda. Mbili, kulikuwa na Mwijaku. Alihamasisha na walienda. Msanii wa tatu ni Alikiba. Alitoa Crown as a media partner. For what I remembered, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, Crown haikuchaji gharama ya kupromote ile exhibition. Alisema ni kwa ajili ya Bwana. Unanipata? Ukiangalia vizuri unagundua kwamba kwanza wasanii wa dunia au watu wa duniani wana nafasi kubwa sana ya kuisimamisha kazi ya Mungu kwa namna isiyo ya kawaida kuielezea. Biblia inasema hivi, mataifa ataijiria nuru yako, kwa sababu huko waliko kuna giza. Wataijiria nuru yako, wataifuata nuru yako, kwa sababu huko wako waliko kuna giza. Kwa sisi ni nuru. Kwa sisi hatuleti giza kanisani, ila watu walioko gizani wanapaswa waifuate nuru, maana sisi mahali tulipo ni nuru. Sitaki nilete uchonganishi, lakini ninachotaka kumaanisha ni kwamba Mwijaku ni mtu mkubwa sana, ana nguvu kubwa ya ushawishi, watu wengi wanamsikiliza kwa sababu 60% ya Watanzania wanapenda ujinga.
Nalirudia hili.
Narudia ya kwa takwimu zangu mimi ambazo hazina
Thibitisho kwangu.
Yes. Niweke hivi.
Lakini ni uhalisia.
Ni uhalisia. Na hata 60% inaweza kuwa ni ndogo. Asilimia kubwa ya watu wanapenda ujinga
Na si Tanzania.
duniani. Ndio maana watu wengi maarufu ni wajinga wajinga au wanafanya ujinga. They may be smart but they use their smartness to do ignorant. And that ignorant cap ina catch akili za wajinga wengi. Kwa sababu wajinga wengi wanapenda wajinga wenzao. Kwa mtu yeyote akiwa smart anaweza akautumia ujinga wa wengi kufanikiwa. Sio kama mnanielewa? Yeah. You know? Na ndio maana hata wanasiasa wanatumia huo ujinga pia. They wanaleta tatizo, wanalitatua tatizo, alafu waliotatuliwa matatizo wanapiga nini? Wanapiga makofi. So it is so Mwijaku ni mtu smart ambaye anajua kucheza na akili za wajinga. You understand me? Ameona hili jambo lina upepo. Yeye ana ushawishi. Ina maana nyamaze. Mahali gani akikaa watu watasema Mwijaku mbona unakosea? Mbona unafanya ile tu create attention yake. Ndio maana naona ameamua akae upande wa
Mtumishi wa Mungu.
yes.
Kosea sana.
Umekosea sana. Mwingine uliyemsema, msanii mwingine uliyemtaja, yeye amesema anataka V8.
Amen. Mungu akubariki sana.
Yule ni msanii. Yule ni chama la wana.
Tunarudi pale mwanzo.
Yule ni msanii, mfanya biashara.
Msanii, fanya biashara.
Pale anaenda kupiga show. Kwa anaposema Jumapili ninatimba hapo, maana yake anaomba show.
Baba niite.
Baba niite mimi mwanao. Wewe una watoto wahuni, una watoto wa bange, una watoto waliookoka.
Haleluya.
Mimi dogo lao niite, nataka hiyo hela.
Nataka hiyo hela.
Hao anachoma, mimi mfanya biashara. Sasa wewe anasema mimi sio mfanya biashara tena. Sijui unaniona ninachokisema?
Hata sana.
Unanipata? Unanipata? Wanipata vizuri?
Vizuri.
Huyu ni msanii, ni mchekeshaji. Kazi yake ni kutengeneza uchekeshaji content ambazo zitamfanya brand yake endelee kuwa kubwa, mabrandi makubwa yaendelee kumuita ili kufanya matangazo. Hii ndio kazi yake. Niliona clip moja imetrend sana, amekutana na nafikiri Pastor Tony alikuwa ametoka kwenye chombo moja cha habari, akamkuta yuko, usiniache baba, usiniache, usiniache hivi hivi. Kisha ile ndo kazi yake. Ile ndo kazi yake. Yeye anachojali ni maokoto. Kwa akiangalia upande ambao utampa maokoto, yani yeye hala
Naangalia hapa sasa, Goodluck utanipa shilingi ngapi kwa kweli?
shilingi ngapi? Yeah. Kwa anakaa upande ambao utampa fedha. Kwa hiyo ni tofauti. Yeah. Kwa how they, lakini what I can really tell you, shetani ni mtu mbaya. Natumia nafasi hii kuwaasa vijana wote. Najua hapa nasikilizwa na watu wa aina zote. Umaarufu ni kitu kizuri sana, lakini umaarufu ni kitu kibaya sana. Kila umaarufu unaoona una kafara nyuma yake. Hakuna mtu ambaye ni maarufu na hana kafara. Kwa usitamani umaarufu ambao hauwezi kulipia gharama, ni hatari kuliko unavyodhani. Watu wanaua. Unaona tunasifu kabila moja hivi linaenda huko Moshi Moshi huko mwezi wa 12 mabasi yanajaa, maroji yanajaa. Ukienda wanachoenda kifanya, wengi wanaenda kuchoma, kukata mambuzi, kutoa matambiko manini, kila mmoja na imani yake. Unajua hii nchi inaruhusu kufanya mambo kwa imani yako bila kuvunja sheria za nchi. Basi kwa wewe ukitaka kuabudu mizimu, kuabudu miti, kuabudu chochote, hawakuzuii. Kila unayemuona na jina nchi ana makafara yake. Yuko mtu mmoja amesema yeye anaanzisha dini yake ya mizimu. Mimi nimewaambia watu, nimesema na naomba hii kwa kuweka rekodi, subirieni mizimu inachoenda kumfanya. Huu mwaka ni mrefu and huu ni unabii. Unajua nyinyi wenyewe mtakuja kunifuata tena. Huu ni unabii. Vitu vitaanza kuwaka moto
Kwake yeye mwenyewe.
kwake mwenyewe. Kila atakachokuwa anakishika kitakuwa kinawaka moto. Haina shida. Itaanza kuwaka moto. Nimeisema hii siku chache zimepita.
Kabla yake yeye alikuwepo mwingine. Kila alichokishika kilianza kuwaka moto. Unajua ufalme wa giza unatoa kafara, utatoa ya mama, utatoa ya mtoto. Wakiisha wa kutoa kafara, utaanza kutoa nini? Unabakia wewe. Kwa hakuna umaarufu wa bure. Kila umaarufu ni gharama. Si mnanisikia ni watu? Kwa msitake umaarufu, msitake umaarufu ambao hamwezi kulipia gharama. Umaarufu ni gharama. Unataka umaarufu, lipa gharama. Hiyo ndio namna ya kipekee ambayo una uwezo wa kufanikiwa. Na mtu anasema alipe gharama gani? Moja, amwamini Mungu. Asiende kwenye imani za uganga na ushirikina. Mtu yote anayetaka umaarufu nchi aje anione mimi. Nitamfundisha njia sahihi ya kujenga brand bila kuua, bila kutoa kafara. Maana najua Mungu anainua watu. Biblia inasema itakuta utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya kwa bidii yote ninayowaambia, ndipo Mungu atakapowatukuza juu ya mataifa. Mungu anawapa watu majina. Sio watu wote walioinuliwa kwenye taifa hili wameinuliwa na shetani. Wako watu kwenye taifa hili. Nikwambie kitu cha kushangaza. Ni Mungu mwenyewe, sio mimi. Unaona akaunti zote ambazo zinakuwa mimi, Instagram, TikTok, YouTube, sijalipa hata mia kusponsor. Ni Mungu mwenyewe anainua. Kuna kanuni kwa watu wasioamini ushetani na uganga kuinuliwa kuliko Mungu. Mungu wetu anainua, Mungu wetu anabariki pesa. Mimi nafikiri kwa leo tuishie hapa. Mfike Jumatano mpate exclusive. Na mimi nawaambia wasikilizaji wote, fika Jumatano hii pale Santika Social Hall utapata exclusive. Yuko wapi? Unajua Jumatano hii tunasema yuko wapi? Sasa hiyo ni nyinyi. Ila mimi nimeshasema yuko wapi? Na pia nimesema nani ni mrithi wa? Yes. Jumatano.
Umekuwa ni wakati mwema sana. Binafsi nitakuwa mchoyo kabisa wa fadhila nisipomrejeshea utukufu Mwenyezi Mungu kwa neema na kibali ambacho ameruhusu siku hii ya leo kuketi madhabahuni kabisa pa Bwana na mtumishi wa Mungu, Mtume Apostle Fadhili, ambaye ameruhusu kutenga muda wake ambao angefanya mambo mengi ya kumtukuza Mungu, ingawa hii ni sehemu ya huduma yake. Mimi niseme asante kwa muda wako, asante kwa hekima, lakini pia asante kwa kuruhusu sisi kukaribia katika madhabahu hii. Nami nimwahidi mtazamaji, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Jumatano nitakuwa ni sehemu ya kumjuza exclusive utakayoitoa. Kwa sekunde chache sana, chochote ambacho ungependa kuzungumza na mtazamaji kwa siku ya leo.
Mimi niombe, ikiwa unabarikiwa na utumishi ambao Mungu amenipa, naomba unitafute kwa namba za simu. Na ikiwa rai, mwaweke hizi namba za simu pale wakati mnaipeleka hii live, mtakuwa mmenitendea wema. Mimi nitakuwa nimewapa muda wangu, lakini watu pia wanaohitaji msaada wasipate tabu kunipata. Kwanza napatikana kwenye akaunti zote za social media Apostle Fadhili, lakini naomba tumia namba hii ya simu 07 85 97 0785 97 35 19. Naomba nirudie kwa usahihi. 07 85 97 35 19. Hiyo namba unaweza ukanipigia moja kwa moja utanipata. Na ukiwa unahitaji msaada wowote, mwingine amekwama kwenye hayo maagano, hujui namna ya kutoka, wengine ni waimbaji, mmekwama kwenye hiyo mikataba, hamjui namna ya kutoka, nitawaambieni njia sahihi ya kutoka kwenye hiyo mikataba bila kupoteza majina yenu. Na Mungu atawabariki sana.
Amina. Mungu akuongoze. Mawasiliano ni hayo, na mtafute Apostle Fadhili, ni mtu rafiki sana na ni mtu wa Bwana. Roho Mungu akuongoze na akutende mema zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kutuunga mkono kwa kusubscribe na kutufuata katika mitandao yote ya kijamii kwa majina hayo hayo ya YouTube channel yako. Mpaka muda na wakati mwingine, asante kwa leo.